Kama nilivyokuambia, bado tuko hapa katika viwanja hivi tukiendelea na maadhimisho ya siku ya kupinga na kudhibiti dawa za kulevya kitaifa. Tuko hapa leo na tuseme kwamba tunaendelea na jambo hili ambalo tulilolianzisha, na hapa niko na mheshimiwa huyu atajitambulisha kwa urefu zaidi, alafu tutaendelea zaidi kuhusiana na siku hii ya leo dhima na dhamira ya yeye au wao kuweza kufika hapa katika viwanja hivi. Habari za wakati huu mheshimiwa?
Njema kabisa mtangazaji.
Ndio, hebu tupe utambulisho wako wote alafu tuendelee.
Mimi ninaitwa mrakibu wa jeshi la polisi Dorick Mipango. Ni msaidizi wa mkuu wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa Tabora.
Tukienda katika lengo la siku hii ya leo, tukiadhimisha siku hii ya kupinga na kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya, nyinyi kama jeshi la polisi mmejipanga vipi?
Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri kabisa kwa habari ya kupambana na kuzuia haramu ya dawa za kulevya, na katika mikakati yetu ni pamoja na kuendelea kufanya operation za hapa na pale, yaani misako, ili kuhakikisha kwamba basi hili wimbi la matumizi ya dawa za kulevya tunalidhibiti. Na tunayo mikakati mingi sana, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa elimu kupitia polisi jamii, ili kwamba kuendelea kushirikiana na wananchi na kuwaelimisha ili wajue nini madhara ya matumizi ama biashara haramu ya dawa za kulevya.
Kwa wale ambao wameingia tayari na hawajui namna gani wataweza kutoka katika janga hili la matumizi hayo, nyinyi kama jeshi la polisi mmejipangaje kuweza kutoa elimu kwa hawa vijana ambao tayari sasa wameingia na wanataka kutoka?
Tumejipanga kama ambavyo nimesema, tunayo kamisheni ya polisi jamii, ushirikishwaji wa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa wananchi na rika mbalimbali wakiwemo vijana, ili kwamba waendelee kujua madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya ama biashara haramu ya dawa za kulevya. Na tunawapa ushauri, wakati mwingine wanawaona wataalamu wanaohusika na masuala haya, ikiwa ni pamoja na wengine kupelekwa sober house, wengine wanapelekwa katika vitengo maalum ili kuendelea kuwaelimisha na kuhakikisha wanatoka katika matumizi hayo ya dawa za kulevya.
Mkoa wa Tabora kwa asilimia zake, unaweza kuwa na takwimu ambayo inasema kwamba vijana ambao wanaoingia katika matumizi haya ya dawa za kulevya?
Takwimu kamili ninaweza nikaizungumzia kama ifuatavyo. Ni kwamba idadi ya vijana ambao wanajiingiza katika wimbi la madawa ya kulevya kwa mkoa wa Tabora tumeendelea kupambana na kulidhibiti. Kwa hiyo hakujawa na namna ile ya kutisha kabisa, kwa sababu elimu kutoka jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo hatujawa na wimbi kubwa sana, ni wale wanaokuwa underground ndio tunaendelea kuwapa elimu ili hata na wenyewe basi waweze kutoka huko, kwa sababu huko hakufai kabisa.
Unadhani ni kwa nini wahanga wakubwa wa matumizi haya ya dawa za kulevya ni vijana?
Vijana wanapambana na maisha, wanasema ya kwamba wanapambana na maisha, lakini damu yao bado inachemka, wanawaza mambo makubwa. Kwa hiyo katika kuwaza mambo makubwa, wanahisi ya kwamba wakijiingiza kwenye dawa za kulevya, wanasema wanapata mzuka, yani kwamba vile vitu vigumu ndio wanaviona ni rahisi. Kwa hiyo kitu ambacho sio sawa kabisa. Lakini pia wengine wanajiingiza katika wimbi hili la biashara haramu au matumizi ya dawa za kulevya, wengine wakihisi ya kwamba huko watajikwamua kiuchumi wakifanya hizo biashara, lakini matokeo wanakuja kuharibikiwa na matokeo yake wanakuja kuingia katika wa serikali. Wito wangu watoke huko warudi sehemu ambayo ni salama. Madawa ya kulevya hayaripi kabisa.
Kwa research ambazo sio za wazi zinasema kwamba asilimia kubwa ya vijana ambao wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya ni kutokana na msongo wa mawazo, kukosa kazi, kukosa ajira. Inafikia wakati wanaingia kufanya kazi ambazo zinakuwa sio halali. Je, unaweza kutuambia, je, hiyo ina ukweli au kuna namna fulani hivi wanatengeneza hoja za kujitetea?
Hizo ni hoja ambazo hazikubaliki kabisa, kwa sababu sheria za nchi yetu haziruhusu kabisa kwamba mtu afanye kosa ama afanye uhalifu kwa sababu kwamba maisha ni magumu, kwa sababu kwamba na msongo wa mawazo. Hapana, hiyo haiwezi kawa utetezi kwao, kwa sababu wapo watu wana vipato vya chini, wapo vijana ambao hawatumii dawa za kulevya, lakini wanaishi, wanafanya biashara ndogo ama kubwa, wanajituma. Wameona ya kwamba kujihusisha kwenye dawa za kulevya haifai kabisa, kwa sababu sheria inakataa. Kwa hiyo wale wanaosema wanajiingiza kwenye biashara hizo haramu za dawa za kulevya na matumizi hayo kwa ajili ya msongo wa mawazo ama kwa sababu kwamba uchumi umekuwa wa chini, hapana, sio sahihi kabisa. Mazingira hayo hayawezi kuidhinisha ya kwamba basi wanaruhusiwa kutumia dawa za kulevya ama biashara haramu hiyo, hairuhusiwi kabisa.
Kuna mtu mwingine anaweza akawa hajui adhabu ya mtu ambaye anayekamatwa anatumia au anayefanya biashara hizo haramu. Kwa dakika moja unaweza ukatuambia mtu ambaye anaitumia akikamatwa anaweza kukutana na adhabu gani, au mfanyabiashara wa biashara hizi haramu anaweza kukutana na adhabu gani, ili upate mwanga zaidi?
Adhabu zipo, adhabu tofauti tofauti kutokana na ile sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ya mwaka 2015 inasema ya kwamba mtu akikutwa ana shamba la mirungi, ana shamba la bangi, vitu kama hivyo, basi kifungo chake ni miaka isiyopungua 30. Lakini pia akikutwa mtu anasafirisha dawa za kulevya kama hiyo mirungi, kama hizo bangi, akiwa anasafirisha na katika kusafirisha huko kile kiwango kikawa chini ya kilo 100, kilo 100, miaka yake kifungo ni miaka 30, lakini zikizidi kilo 100 basi ni kifungo cha maisha. Lakini pia kuna madawa ya viwandani kama vile cocaine, heroin, zikiwa chini ya gramu 200 basi hapo kifungo chake ni miaka 30, lakini zikizidi gramu 200 basi ni kifungo cha maisha. Lakini kuna hawa watumiaji anaweza akafungwa miaka 3, lakini wakati mwingine inaweza ikawepo faini kuanzia 500,000 kwenda mpaka 1,000,000, ama vyote kwa pamoja vikaweza kupitishwa ikawa ni adhabu. Kwa hiyo zipo adhabu za namna mbalimbali kulingana na sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Asilimia kubwa wanaotumia ni vijana wetu. Sasa kuna wakati unasimama kama mzazi. Sasa rai yako kwa vijana ambao wanajiingiza katika biashara hiyo, lakini pia wanajiingiza katika matumizi hayo.
Rai yangu kwa vijana na yeyote yule ambaye anajiingiza katika biashara hii haramu ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa za kulevya ni kwamba waache mara moja, kwa sababu serikali imekataa, imekuwa ikielekeza, na ndio maana ikatungwa sheria hii ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Na kama nilivyoelekeza, zipo adhabu mbalimbali, na adhabu hizo basi mtu akishaingia katika mkono wa sheria akapelekwa mahakamani hata kufungwa, basi tunakuwa tumepoteza nguvu kazi. Lakini pia hata na familia inayokuwa inamtegemea inakuwa imepoteza ndugu. Wakati mwingine vijana wengine wanategemewa na wazazi, wengine wanasoma, wengine ni wanavyuo, kwa hiyo bado wanategemewa na ndugu, bado wanategemewa na taifa. Waache Lakini wapo na wengine sio vijana, ni watu wazima, wanaweza wakawa wanajiingiza katika biashara hizo. Rai yangu ni kwamba waache, kwa sababu sheria ya nchi yetu inakataa, ili wasije wakajikuta basi wameangukia katika hukumu za namna mbalimbali ambazo zitakazoleta kilio, huzuni katika familia na taifa letu kwa ujumla. Lakini sio hivyo tu, sio upande wa serikali tu, hata upande wa Mwenyezi Mungu anakataa kabisa. Kwa mfano tunaposoma katika ile Mithali 29 mstari wa kwanza, Mithali 29 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Maana yake ni kwamba kama watu wanahubiriwa waache dhambi, waache uovu, waache uhalifu, wanakataa, ipo siku itafika ile adhabu itawaangukia na hawatamlaumu Mungu. Wasije wakalaumu serikali wala Mungu. Wahubiri wanahubiri, mashehe wanahubiri, wachungaji wanahubiri, maskofu wanahubiri, serikali inakemea. Basi watu waache, watoke huko, wabadilike, tuungane pamoja kwa ajili ya kuifanya kazi nzuri na kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Hapo umetaja viongozi wa dini, umewagusa moja kwa moja katika imani. Hebu tuambie nyinyi kama jeshi la polisi mnawezaje kushirikiana na vyombo hivi vya dini?
Vyombo vya dini tunashirikiana kwa sababu serikali ya Tanzania inaheshimu sana swala la dini, na ndio maana tumepewa uhuru wa kuabudu kwa kufata katiba inavyoelekeza pasipo kuvunja sheria. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu sana wa watumishi wa Mungu katika madhehebu mbalimbali, iwe ni Waislamu iwe ni Wakristo. Wamekuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu serikali inakemea uhalifu, lakini na watumishi wa Mungu wanakemea uovu. Kwa hiyo wote ni kama baba, ni kama wazazi, ni kama watoto wa baba mmoja. Serikali na taasisi za dini wote tunakemea uhalifu, wote tunakemea dhambi. Kwa hiyo umuhimu wao upo kabisa, na ndio maana tumekuwa tukiona hata Mheshimiwa Rais amekuwa akiita hata viongozi wa dini, hata viongozi mbalimbali wa serikali katika nafasi tofauti tofauti, wamekuwa wakishirikisha viongozi wa dini ili kuhakikisha ya kwamba amani inakuwepo wanapohubiri makanisani ama misikitini. Maana yake wanakuwa wanaendelea kuharmonize ili kwamba ile amani iendelee kudumishwa. Kwa hiyo wana umuhimu wao.
Asante sana. Labda neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wamekufuatilia mwanzo mpaka mwisho, kile ambacho huenda ulitamani nikuulize sikukuuliza kutokana na nafasi yangu, hebu ongea sasa kwa na Watanzania.
Ninachoweza nikaongea na Watanzania wenzangu, tushirikiane pamoja kuidumisha amani ya nchi yetu. Amani ikiwepo tunaweza tukaona ni kama jambo la kawaida, lakini amani ni kitu cha thamani sana. Maendeleo hayawezi yakapatikana kama kuna vita. Maendeleo hayawezi yakapatikana kama hakuna amani. Hata katika familia watu hawawezi wakaishi kwa furaha na amani kama uhalifu umekithiri, majambazi wanapita, vibaka wanapita. Watu wakishaanza kuvuta, kutumia dawa za kulevya, wanajikuta tayari wanaingia kwenye uhalifu wa namna nyingine, kama vile wengine wanakuwa vibaka, wengine wanakuwa majambazi, kwa sababu hizi dawa za kulevya zinawabadilisha hata ule uelewa wao. Wanatoka katika utu wa kawaida wanaingia katika utu wa kiuhalifu. Kwa hiyo ninawaambia Watanzania wenzangu, tutende yaliyo mema kwa ajili ya nchi yetu, tutende yaliyo mema kwa ajili ya familia yetu. Lakini pia tukiwa na amani inakuwa ni mfano mzuri hata kwa nchi za nje, na ndio maana zipo nchi za nje zinajifunza amani ambayo ipo katika nchi yetu ya Tanzania. Pia nitamke ya kwamba kwa wale ambao ni wahalifu wanajihusisha na dawa za kulevya ama na uhalifu wa namna yote ile, waache mara moja, ili ya kwamba wasije wakaona serikali inawaadhibu kwa kuwaonea. Hapana, hapana, serikali ipo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba haki inatendeka na amani inadumishwa. Na kwa kusema hivyo, nimalizie kwa kusema ya kwamba hata katika maandiko matakatifu ile Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8 inasema ya kwamba Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kuna watu amani wanapenda, kuna watu uhalifu wanapenda. Hapana, haitakiwi watu tuwe na nia mbili. Kama tumeamua kuwa na amani, tuidumishe amani yetu. Kama tumeamua kuwa watu wema, tuwe watu wema. Na wale ambao ni wahalifu ambao ni wachache, waungane na watu wema ambao ni kundi kubwa sana, na hapo tutaendelea kumuona Mungu na Mungu atatubariki, Tanzania yetu itazidi kung'ara.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana. Tuhitimishe kabisa kwa utambulisho wako wote.
Asante sana. Mimi ninaitwa mrakibu wa jeshi la polisi Dorick Mipango, ni msaidizi wa mkuu wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa Tabora. Ninapenda kuwashukuru wote ambao mmenisikiliza, nikiamini ya kwamba hii elimu mmeipata, na likiwepo lolote lile mlilo na swali, karibuni sana jeshi la polisi na kwa serikali kwa ujumla, basi mtaendelea kupata majibu ili ya kwamba tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu.
Nimekumbuka kuna zile namba za waga zipo. Kwa mfano anaona kuna tukio la matumizi labda ya dawa, anaona anaogopa kuja pale, anaweza akapiga kwenye namba yoyote.
Basi niweze kutoa namba ifuatayo: 0716 20 92 92. Ninarudia tena 0716 20 92 92. Ukipiga namba hiyo utahudumiwa na utapata msaada kwa lile ambalo utakalokuwa umetujulisha kama jeshi la polisi.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana mtangazaji, tuko pamoja.
Asante sana.
Asante sana.
Naam. Kama jinsi ambavyo umeona maelezo ambayo yametolewa ni yana ukubwa na uwezo wa hali ya juu kuweza kutafakari na kuelewa mambo mengi. Mimi siyanukuu tena kwa sababu wewe tayari umekwisha kuyasikia na kuyaelewa vizuri. Hii ni ER Media TV ambayo tuko live kabisa hapa katika viwanja hivi na bado tupo, endelea kuwa nasi. Asante sana.
Asante sana.
Naam.